Ni matumaini yangu uko vyema nami kwa moyo mkunjufu na kualika hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Kubwa tunaangazia kuelekea mechi ya watani wa jadi, kwani wao wenyewe wanasemaje? Ni kufahamishe kwamba shirikisho la soka Tanzania limetangaza na kumtangaza mwamuzi Emmanuel Mwandembwa wa Arusha kuwa ndiye atakayechezesha mpambano wa watani wa jadi Simba na Yanga Jumamosi hii. TFF imesema ina matumaini makubwa na Mwandembwa kumudu mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam kuanzia saa 11 kamili za jioni.
Kwa upande wa waamuzi tayari tumekwisha watangaza ambao watachezesha mchezo huo wa hapo Jumamosi, ambako mwamuzi wa katikati ni Emmanuel Mwandembwa kutokea Arusha, lakini atakuwa anasaidiwa na line 1 Frank Komba kutokea Dar es Salaam, na upande wa line 2 ni Hamdani Saidi, yeye anatokea Mtwara, ambako pia mwamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko kutokea Dar es Salaam. Hao ndio waamuzi ambao watachezesha katika mchezo huo, na tayari nao pia vile vile wanaendelea na maandalizi yao, kwa maana kama ilivyo kawaida kwamba waamuzi pia nao wana maandalizi, kwa hivyo wanaendelea kwa hivyo kuelekea mchezo huo. Kikubwa ni kwa watazamaji wenyewe pale ambako tiketi zitakapoanza kuuzwa pamoja na maelekezo mengine yote, basi muhimu sana katika mchezo wenyewe kuweza kusogea pale kwa wakati.
Wakati huo Clifford Mario Ndimbo amesema maandalizi kuelekea mchezo wenyewe yamekaa vizuri kwa upande wa TFF.
Maandalizi yanaendelea kama ambavyo tunafahamu kwamba huu ni aina ya michezo ambayo inabeba watazamaji wengi zaidi. Kwa hivyo maandalizi yake pia yanakuwa ya aina ya tofauti, kwa maana ya namna ambavyo inabeba watazamaji wengi zaidi ni tofauti na michezo mingine. Kwa hivyo tunaendelea na maandalizi kwa kushirikiana, kwa maana ya kwamba wasimamizi wa mpira, lakini pia vile vile serikali kama unavyofahamu itahusisha mambo mengi. Kwa hivyo masuala yote tayari yako vizuri, tayari pia waamuzi wa mchezo huo tayari tumekwisha watangaza ambao ndio watachezesha mchezo huo ambao utachezwa siku ya Jumamosi, na mambo mengine yote kama ambavyo nimesema kimaandalizi manake yako sawa.
Ni Clifford Mario Ndimbo huyo afisa habari wa TFF. Lakini wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanazishabikia timu za Simba na Yanga kwa nyakati tofauti wametamba kwamba timu zao zitafanya vizuri kunako mechi hiyo ya watani wa jadi Jumamosi, kama ambavyo wanazungumza na mwenzetu Joyce Mwakalinga huko Dodoma.
Mechi hii itakuwa ni ngumu kama unavyofahamu kwamba hii ni dabi, ni watani wa jadi. Kwa hiyo watani wa jadi huwa ni mechi ambayo inakusanya mambo mengi. Kwa hiyo sitegemei sana kwamba utakuwa ni mchezo rahisi, japokuwa timu yangu ya Simba ina ubora wa hali ya juu, iko katika hatua ya robo finali Champions League, lakini bado tunapokuja kwenye mechi ya watani inatakiwa kuwe na tahadhari kubwa. Lakini nataraji kwamba itakuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo itajaa ushindani kwa sababu Yanga bado wanahitaji nafasi ya kuchukua ubingwa, lakini Simba wanapambana kuhakikisha kwamba wanaochukua ubingwa kwa mara ya nne ili kutimiza zile back to back 10. Kwa hiyo itakuwa ni mechi kubwa sana yenye ushindani. Lakini binafsi naomba Mwenyezi Mungu ajalie siku hiyo ifike salama, timu zote ziamke salama na washabiki wawe watulivu, tukatizame mechi. Mwisho wa siku dakika 90 zitaamua nani atakuwa mshindi kwa siku hiyo.
Kama nilivyosema bungeni wakati fulani hapa, nimwambia Mheshimiwa Spika, bana, sisi tutabaki kuwa wananchi. Mimi nitabaki kuwa mpenzi wa Yanga kwa sababu najua changamoto tunazopitia chini ya GSM kwa kweli, kama kampuni ambayo imewekeza fedha zake na tusaidia kuweka timu yetu vizuri, tutavuka salama. Mimi nasema Simba anafungwa tarehe 8. Yaani wewe uzuri wao wanacheza mpira, wanashinda na nini, lakini wanafungwa. Sababu tunazo na nia tunazo. Simba na Yanga wakikutana, unajuaga nini kinatokea. Sisi tunasema aje refa mzuri, tunashinda tarehe 8. Na wao hatuwafungi Simba goli nyingi. Goli mbili hivi zinawatosha.
Mimi ninaamini tarehe 8 Simba na Yanga watapokuwa wakicheza mtanange pale katika uwanja wa Uhuru, Simba tunaenda kushinda. Yanga watulie, Waone vijana ambavyo wamecheza mpira kwa muda mrefu na sasa tumefika hatua ya kwenda kupata kombe letu. Yanga wawe wapole, Simba tuko tayari kuchukua kombe.
Na niwatakie kila heri vilabu vote viwili, vote jimboni, viko jimboni mwangu Ilala, lakini niombe mpira uwe wa amani, mpira ni uchezwe vizuri, kusiwe na uhasama, kusiwe na fujo, washabiki wazingatie nidhamu, wachezaji wazingatie nidhamu, lakini kikubwa marefari watende haki kwenye mechi hii. Mara nyingi washabiki au unaona mpira unaharibika kutokana na marefari kutokutenda haki ndani ya viwanja. Tumeona malandsmen na wao sengine wanafanya mambo ambayo yanaweza kuashiria fujo au kusababisha mpira kuvunjika. Kwa hiyo niwatakie kila heri timu zote mbili, Mwenyezi Mungu awaongoze, basi timu ile ambayo tukifanikiwa ndio tukishinda.
Na mimi naitikia dua hiyo, Allahumma amin. Lakini kuelekea mtanangi wenyewe huo watani wa jadi, mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage na mchezaji wa zamani wa Mirambo FC ya Tabora anayeshabikia Yanga Sports Club Amir Chabala wametambiana, kila mmoja akisema timu yake itapata matokeo chanya siku hiyo. Juma Kapipi amezungumza nao huko Tabora.
Umemsikia Rage, lakini anasema kwamba bao 7 ni za kufikia. We hilo unalizungumziaje?
Mimi yule bwana sikatoka Kigoma kwa mguu, anakimbia, mimi nitaenda Dar kwa mguu kwa muda wa siku mbili, kama Simba atamfunga Yanga goli 7. Hicho kitu hakipo. Ni maneno tu ya kufanya ile kupelekea mchezo, yani kunogesha mchezo. Lakini yeye mwenyewe Alhaji anajua mechi ni ngumu. Cha Simba na Yanga tofauti na mechi ya Simba na Mtibwa, Yanga na Ruvu. Hii ni mechi maalum. Kwa maana hiyo Simba pamoja na ubora wa kikosi chake anawafunga ila hali, lakini kwa Yanga atakai wanasema mbovu. Na Yanga ubovu wake uko wapi? Bado tuko kwenye mbio za ubingwa. Unasemaje si wabovu? Simba katuacha pointi ngapi? Simba wanajua Yanga wazuri. Tofauti, yani wanatengeneza kinyago afu kinawatisha kwamba Yanga hawana hela, mara oh, Yanga wamemuonga refa, mara Yanga timu yao mbovu, oh, mara hivi. Lakini nataka nikwambie mechi ya Simba na Yanga ni tofauti na mechi ya Simba na Maji Maji, Yanga sio na Ruvu, hakuna. Hii ni mechi maalum, yatakayotokea watazimia hao.
Rage, umemsikia Chabara jirani yako anazungumzia kwamba msiangalie Yanga kama vibonde wenu. Binafsi wewe unazungumziaje?
Unajua huyu ni mdogo wangu, namuonea huruma na namwomba ile kauli aliyosema atakwenda kwa miguu Dar es Salaam itakuwa hatari kwake. Yeye ajaribu, kipigo ni kipigo, hata nikimfunga bao moja, lakini nia yangu mimi ni 7. Mimi nimetoa mfano wangu mwenyewe. Nilipokuwa rais wa Simba niliwapiga 5. Sasa Simba anajiandaa kuwa bingwa wa Afrika. Mimi wakati ule nilikuwa najiandaa kuwa bingwa wa Tanzania. Sasa mtu anapojiandaa kuwa bingwa wa Afrika sio sawa sawa na wakati wangu mimi nilikuwa najiandaa kuwa bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo huyu anajiandaa kuwa bingwa wa Afrika lazima atakupiga bao nyingi. Kwa hiyo huyu mwacha aongee siku ya siku, baada ya futari mimi nitampigia simu nikumpa pole.
Umemsikia lakini vizuri jirani yako, kwa sababu anasema anaijua Simba ya sasa, na wewe pia anakuthibitishia uijue Yanga kwa sasa hivi namna ambavyo ilivyo.
Nachokuhakikishia Kapipi, timu ya Yanga kwetu sisi ni mchekechea, wala hatuna hofu. Sisi tunakwenda pale kama vile kwenye party ya kitchen party. Unajua kitchen party mnakwenda tu, hamna matatizo yote. Anaweza akavamia mtu yoyote na nini. Ndio hiyo.
Haihitaji mwaliko, sio?
Hamna mwaliko wao kitchen party.
Rage anasema siku hiyo yeye anataka kwenda Dar es Salaam aende akaushuhudie moja kwa moja. Pengine unazungumziaje hilo?
Kwanza nataka nimhakikishie sisi hatuingii kama underdogs. Lazima watupe heshima, respect kwa sisi mabingwa wa kihistoria. Wao wanalijua hilo. Na haya anayoyasema haya, mimi nahakikisha tutakuwa naye wote. Huyu haendi kule, tamziwia. Baada ya mechi Jumapili ndo atakwenda. Kwa sababu akienda najua atakutana matatizo makubwa, mapresha. Huyu mzee wangu sasa mimi bado namuhitaji, Mungu akimjalia afya njema na nia yake bado yupo, tunataka bado tuna wakazi wa Tabora tuna hamnaye. Tumtumie, tumtume akatuwakilishe tena. Kwa hiyo akienda Dar es Salaam, akikaa uwanjani, atakachokiona dakika 90 hata amini. Kwa hiyo sitaki nimtetee matatizo mengine saizi.
Ni Juma Kapipi huyo kutokea huko Tabora. Lakini hapa Dar es Salaam ndiko ambako mechi yenyewe inachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, na kuna vijiwe vingi sana hapa vya mashabiki wa Simba na Yanga kwa nyakati tofauti. Leo hii mwenzetu Masudi Henye ametembelea moja ya kijiwe hicho.
Nasema kuteleza sio kuanguka mzee, lakini sio kwa Simba. Wazunguke, wazunguke. Kwanza wamekutana na wachezaji wenyewe hao kwenye ligi walioshiriki, wamekutana na ile janga la corona, wengi wameathirika na janga la corona, wanajisifu. Si umeelewa? Watumia fitina fitina zao nyingi, lakini sio kwa Yanga hii. Yanga hii ile ile goli ile wanalokumbuka lile trendi sana lile ndio atakachofanya tena tarehe 8.
Mama Samia kama anavyosema na kauli mbiu yake, kazi iendelee, tutampa zawadi. Uwaga tunawagia vifurushi vifurushi 4, 5, 6. Hao wenzetu hawajui wanachokifanya, kazi yao ni kuokota wachezaji, kuokota wachezaji. Sisi kazi yetu ni 4, 5, hatunaga kujisifu sana. Sasa hivi tunaangalia sana michuano ya kimataifa, tunaangalia sana klabu bingwa kuliko hivi. Simba tunajulikana burudani, mpira mwingi, magoli mengi. Kwa hiyo ndugu zetu wasubirie, japokuwa hapa tunataka tupashe misuli tu hiyo tarehe 8 mechi itakuwa South Africa.
Nataka tarehe 8 tunataka tuwaoneshe mfano ambao tulioonyesha Zanzibar kule. Chini ya ulinzi wa Abdalla Shaibu Ninja na Saidi Juma Makapu. On target hata moja Simba wakupata. Ndio kufuru bado watatu wafanyie tarehe 8 kesho kutwa. Kagere Mugalu naona aliwaambia wale wenzake kwamba wale jamaa wafai.
Mimi mechi ya tarehe 8 hata sifikirii. Kwa mimi akili na mawazo yangu yote kwamba mimi hakuna timu ya kunifunga zaidi, namfikiria Kaizer Chiefs. Nadhani umenielewa. Sifikirii mechi ya tarehe 8 mimi. Naona ni mechi ya kawaida sana kwangu, kama mazoezi kwangu.
Sana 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 atakachofanya ni kuitafuta draw. Wao ndio watatafuta draw wakati sisi tumeshinda, wao watatafuta draw. Umeona? Dakika za mwisho wembe ule ule. Usione Simba nzuri, Simba nzuri kwa timu nyingine, sio kwa Yanga. Wenyewe wanajua. Sawa, ule mpira biliani siku hiyo utageuka mpira wa ugali wa muogo. Huo mpira biliani wanapiga Simba, siku hiyo utakuwa mpira wa ugali wa muogo. Sio biliani ile wanaijua wao wakaichezea Yanga.
Haya ni mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mtanange wa watani wa jadi. Hao walikuwa hapa Dar es Salaam, lakini tuelekee kule Iringa nako tusikie mashabiki wanazungumza nini kuelekea mechi hiyo.
Mimi navimba, najiamini na timu yangu. Kuna wanyama wapo pale mjomba. Anao wanyama sio mchezo. Kwanza Ninja kazi anaye. Ninja kazi anaye mjomba. Kwa sababu ukimweka Ninja akabane na nani Miquissone, kazi anaye mjomba. Haya, kama kwa mfano tu mimi nakwambia kitu kimoja. Yanga ndio wajipange, wasiingie na matokeo kwamba eti tunawaweza. Hapa mimi nakataa. Inatakiwa wajipange na wanatakiwa tuheshimu kwa sababu sisi kimpira tunajua Simba sisi tunaweza mpira. Hatuongei bla bla. Umenielewa bwana, mpira upo.
Tarehe 8 nakutana na Simba. Yanga watu wanaidharau, ni timu wanaiona kama timu mbovu, ila tarehe 8 ndio itadhihirishia, na yule Nabi yule kocha wetu mpya ndio atawaambia Watanzania kwamba yeye ni kocha wa design gani hiyo tarehe 8. Watu wacha tu waendelee kuichukulia poa tu Yanga, ila sio ya kiivo na sio kwa kocha huyu yani. Juzi ameteleza ile na Azam, lakini sio ya tarehe 8, hiyo ni mechi nyingine. Hiyo ni mechi ya wakubwa. Sawa. Wao kama Simba wanadharau, wewe acha wadharau ile, hiyo tarehe 8 ndio watajionea wenyewe hapo taifa hapo.
Mechi ya Jumamosi ya Simba na Yanga ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu, lakini Yanga hana upinzani wowote kuhusu sisi. Sisi tutawapiga tu. Yaani raha ya ubingwa ni kumpiga Yanga. Kiujumla Yanga hawezi kufanya chochote kuhusu sisi. Hana chochote, yaani ashaingia kwenye kopi. Sisi tutampiga sio chini ya magoli 2.
Hii mechi kwa kweli haitabiriki kwa sababu Simba na Yanga zinavyokutana lolote linaweza likatokea. Unaweza kuiona Simba ikawa timu mzuri, lakini kwenye dabi kwa kuta tofauti kabisa, Yanga wakaja na surprise ya aina yake yani. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini naipa nafasi kubwa timu yangu ya Yanga kushinda hiyo mechi.
Haya, na wewe hapo ulipo unasemaje? Unatoka hautoki mechi ya wanaume tarehe 8 Jumamosi hii? Ukiamua unaweza ukafutari mapema ama ukasubiri mpaka mechi imalizike. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Karibu kwa mara nyingine tena, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka amekabidhiwa tuzo yake ya mchezaji bora wa klabu ya Simba kwa mwezi Aprili na kusema kwamba tuzo hiyo itampa morali ya kuendelea kufanya vyema kunako ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa.
Mwezi April umekuwa mwezi bora kwa Clatous Chama, akiisaidia timu yake ya Simba kuibuka na ushindi katika mechi 4 za mwezi huo. Katika mechi 4 za April, Chama amefanikiwa kutoa pasi 3 za mabao, yaani assist. Assist yake ya kwanza aliitengeneza kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar akitoa pasi ya goli kwa Jose Luis Miquissone. Akaendelea kuwasha moto kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji Football Club ambapo alitoa pasi 2 za mabao, pasi ya kwanza ikienda kwa Jose Luis Miquissone na pasi ya pili ikienda kwa Chris Mugalu.
Wanapoteza umiliki wa mpira sasa. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Chama na wacha kwa Rally Bwalya. Chama tena. Clatous Chama kwa Chris Muchima Mugalu.
Mafanikio hayo yakawaridhisha mashabiki wa Simba na kuamua kumchagua kuwa mchezaji bora wa mwezi April, akiwashinda Aishi Manula na Shomari Kapombe. Watoaji wa tuzo hiyo, kampuni ya Emirates Aluminium Profile, wanasema ili kuleta morali zaidi kwa wachezaji wa Simba wanaanzisha tuzo mpya.
But concerning this award, it brings about good morale in my career also.
Kuhusu hii zawadi, italeta morali nzuri kwenye kazi yangu na kwenye timu kwa ujumla, na inatupa sisi moyo wa kufanya kazi kwa bidii zaidi na kufanya kazi kwa kujituma zaidi.
I think it gives us a lot of encouragement as players to work extra hard and to work Therefore, I'm very thankful to all the fans that voted, and it also shows that a lot of people are following our progress in the field, which is quite good.
Hivyo nawashukuru sana mashabiki waliopiga kura, na inaonyesha kuwa watu wengi wanafuatilia kile tunachofanya uwanjani, ambacho kimsingi ni kitu kizuri.
I thank you also for Aluminium Emirates
Asante pia kwa Aluminium Emirates kwa kuja na tuzo hii.
for coming up with this
Ni kitu kizuri na nawaomba waendelee kufanya hivyo hivyo.
initiative. It's quite good, and I just want them to be encouraged, and may they continue.
Chama anakuwa ni mchezaji wa tatu wa Simba kuchukua tuzo hiyo tangu kuanzishwa kwake, ambapo mchezaji wa kwanza ni Luis Miquissone kisha Joash Onyango.
Ni simulizi ya kwake Ahmed Ali. Uongozi wa klabu ya biashara ya United Mara umemtangaza kocha Patrick Odhiambo Okumu kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo akichukua nafasi ya Francis Baraza ambaye amejiunga na Kagera Sugar mwezi mmoja uliopita. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi anakuja na taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa klabu ya Biashara United Mara Selemani Mataso anamtambulisha Patrick Odhiambo Okumu almaarufu kwa jina la Pato, na hii ni baada ya makocha zaidi ya 60 kujitokeza kuomba nafasi hiyo, lakini anasema wamezingatia vigezo vingi walivyojiwekea katika kuhakikisha wanatimiza malengo yao.
Sisi tumemfuatilia tukaona huyu ndiye kocha anaweza kutufaa atakayesababisha timu ya Biashara United iendelee kung'ara.
Naye kocha Patrick Okumu almaarufu kwa jina la Pato anaoshukuru uongozi wa klabu ya Biashara United Mara na kusema kupata nafasi hiyo ni bahati ya kipekee kulingana na makocha wengi waliojitokeza kuomba nafasi hiyo.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa hii fursa kuja. Kwa sasa naona hizo muda mchache nimeangalia timu ya Biashara, nimeona timu nzuri, lakini nahitaji more time, nahitaji more time kuiangalia vizuri na kuangalia the weaker areas zile inafaa ni strengthen kama coach. But as per now naona timu iko nzuri. Ukiangalia table ina read a lot, table inasema a lot, inasema Biashara kwa namba 4 na it's a big achievement kwa team.
Patrick Okumu Pato amewahi kuwa kocha mkuu wa vilabu vya Muhoroni mwaka 2015, Agrochemical mwaka 2016, Kemco Sugar mwaka 2017 na timu ya Sony Sugar mwaka 2015, akihudumu na msaidizi wake wa sasa katika klabu ya Biashara United Mara, Marwa Chamberi. Aidha, mwaka 2019 amekuwa kocha msaidizi katika vilabu vya Gor Mahia na timu ya Homeboyz aliyokuwa nayo mpaka sasa, na anajiunga na timu ya Biashara United Mara inayoshika nafasi ya 4 kwa sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuingia robo fainali ya kombe la Azam. Augustine Gendi, Azam Sports, Mara.
Habari mbaya kwa wana Mwanza ni kwamba Mbao FC ya mkoani humo ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara imeshuka daraja baada ya kukubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Arusha FC ya mkoani Arusha. Ramadhani Mfunge anakuja na taarifa zaidi.
Muuaji wa Mbao FC katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ni Yohana Shija, mshambuliaji wa AFC aliyefunga magoli yote mawili katika kipindi cha kwanza na cha pili cha mchezo.
Huku Mbao FC ikiambulia goli moja ambalo limesitisha safari yao ya kupanda daraja na hata kusalia kwenye ligi daraja la kwanza.
Ni kweli tumeshuka daraja la tunaendelea kujipanga kwa ajili ya daraja litakalofuata huko chini, daraja la pili, na tuna imani kabisa kwamba timu ni hii itabaki na wachezaji ni hawa hawa tutakaowatumia. Kwa hiyo mimi na imani tutajipanga upya, tayari tumeshakubali mwaka huu tumeteleza, lakini hatutateleza zaidi ya hapo, lazima tutarejea tena huku na kurudi kule juu ambapo watu walikuwa wanaifahamu Mbao ilivyo.
Tunafurahi mpaka sasa hivi leo tumepata pointi 3 ili kuendeleza mwendelezo mwema ili tubaki daraja. Nafasi ambayo tulikuwa nayo ni njema kwa sababu tusiangalie playoff ya kushuka daraja. Sisi hatuna playoff ya kushuka daraja. Ina maana katika mechi zilizobakia tuna uwezo wa kushinda na tunao nafasi hiyo ya kubaki daraja. Kwa sababu usishangae, kwa sababu tumefungamana na watu wengi hivyo. Kuna mtu mmoja kiharibu tu tumechukua ile nafasi. Ingawa sio ya kupanda daraja, lakini ya kukaa kwenye nafasi nzuri.
Ligi daraja la kwanza si rahisi wala si ngumu, ila ni mechi ambayo inahitaji matokeo. Kwa yoyote ambaye atajipanga basi anapata matokeo. Pia kupata matokeo kwenye mechi za away za nyumbani ni bahati. Unaweza kufanya maandalizi ya kutosha, lakini bahati tu kwa mtu.
Leo tumeshinda mchezo wetu dhidi ya Mbao. Kwa hiyo tunapata matumaini makubwa ya kubaki katika ligi kwa kuwa tumebakiwa michezo miwili na hivyo tutafanya vizuri.
Licha ya AFC kupata alama 3 katika mchezo huu, kikosi hicho cha Machali wa Arusha kinaonekana kusalia na kibarua kizito cha kuepuka kushuka daraja kutokana na timu hiyo kutokuwa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi daraja la kwanza kundi B linaloshirikisha timu 10. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kwa leo naomba niweke nukta hapo. Kesho inshallah tukutane tena hapa hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, alamsik.